Haleluya, haleluya. Ongeza makofi mengi mbinguni wasikie. Haleluya, haleluya. Piga kelele pale ulipo mbinguni wasikie. Sema fire, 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 fire. Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Jehova, niko vizuri kama unavyoniona, na tunaendelea kuisakata Injili. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu mpendwa Sospeter Kilingo. Karibu sana. Nimefurahi kukuona. Huyu jamaa ni classmate wangu, alinifaa sana chuoni. Amen. Haleluya. Nataka nikupe shule jioni leo. Mwambie jirani yako leo tunaenda kula shule kidogo, alafu tunaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida. Nataka niseme na mtu jioni leo, kama vile pastor amesema, ondoa hofu na mashaka. Ukikanyaga kwenye viwanja hivi hakuna korona wala mafua. Haleluya. Nataka nitangaze, mtu akiumwa korona kwenye viwanja hivi waje wanichukue mimi. Wasubiri mgonjwa atokee hapa ndio nifuate mimi. Naitwa AK47. Haleluya, haleluya. Bunduki moja kali sana. Haleluya. Jeshi la mtu mmoja. Amen. Waulizeni wachawi yule jamaa nani, watakwambia. Haleluya. Niongezee sauti baba. Nataka nijiachie leo. Niko na hasira kidogo. Haleluya. Kazana mikono dogo. Tuko kazini hapa. Leo tunaenda msoni kidogo. Fungua kitabu cha Ufunuo. Nataka nizungumze habari ya ukombozi wa mwanadamu. Mwambie jirani yako ukombozi wa mwanadamu. Haleluya. Fungua nami Ufunuo 5. Ay, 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 ay. Injili ya Yesu ni tamu mpendwa. Ufunuo 5 tunaanza mstari wa kwanza. Ufunuo 5 mstari wa kwanza. Oh my God. Maandiko yanasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahiliye kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia, kwa kuwa hapakuonekana na mtu aliyestahili kukifungua kitabu wala kukitazama. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye aliyeshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, aliyekuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakichukua kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hapo alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, na kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu, ambayo ni manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wastahili, wakisema, wastahili Wewe kukitwaa hicho kitabu na kukifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako, kwa kila kabila na jamaa na kila taifa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nauliza uwepo wako na nguvu zako nyingi jioni leo. Ninadondosha kila falme na madhabahu za giza katika jina la Yesu Kristo. Zungumza na Watanzania na mikutano haya, nimeomba kwa jina la Yesu, wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Maandiko niliyoyasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5, nataka nikupe shule halafu baadaye niombe na wewe. Mwandishi wa kitabu hiki ni Yohana, miongoni mwa wanafunzi wa Yesu 12, na huyu ni mwanafunzi aliyekuwa mdogo kuliko wanafunzi wengine, anaitwa Yohana, ndiye aliyependwa sana. Yohana aliandika kitabu cha Injili ya Yohana akiwa kijana na umri wa kati, akaandika kitabu hiki cha Ufunuo. Alafu baadaye akiwa amezeeka kidogo akaandika waraka wa kwanza, wa pili na watatu. Akiwa pale Efeso mzee anaandika upendo, mwinjilisti kidogo anazungumza upendo. Haleluya, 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 haleluya. Nataka unielewe jioni leo. Yohana aliandika kitabu hiki, alipita wakati wa anga ya kanisa, walikamatwa baada ya kuuawa kwake Yesu na kupaa kwake duniani. Baadaye kanisa likaingia kwenye mateso. Ongea na jirani yako, mwambie mateso ya kanisa. Mwandishi wa Ibrania anasema hatujapigana vita hata kumwagika damu kwa ajili ya dhambi. Jioni ya leo nataka nizungumze mpango wa Mungu na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Niko hapa kuzungumza ukombozi wa mwanadamu. Iligharimu maisha ya Yesu Kristo, akaacha utukufu na heshima mbinguni. Hapa ilipoketi halmashauri kuu ya Mungu, wakauliza ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kumkomboa Elijah, kumkomboa Kilinga, kumkomboa AK47. Mbingu zilinyamaza, dunia ilinyamaza. Yesu mwanaye wa pekee akasema, mimi nitume, mimi nitakwenda kwa ajili ya yule mwanamke. Niko hapa jioni ya leo kutangaza upendo na ukombozi wa mwanadamu. Yesu alikupenda katika mazingira ambayo wewe ulikuwa hujapendwa bado. Nisikilize, yuko mmoja mwenye upendo kuliko mumeo, kuliko mkeo, kuliko kiongozi wako, kuliko mchungaji wako, kuliko mitume wenzangu. Yesu ana upendo kuliko chochote. Ninatangaza wema wa Bwana kwa ajili ya mwanadamu. Nisikilize jioni leo, wakati huu kanisa linapita kwenye mateso, nataka nikupe shule kidogo. Hawa mitume 12 baada ya Yuda kujinyonga akaongezeka mwingine, wakaanza kupita kwenye misukosuko. Nisikilize, wakati wa mateso hayo, muda unitoshe, sitaongea kila mmoja, lakini naweza kuongea. Petro aliachiwa kanisa na Andrea pale Colombia alitunikwa kwenye mto wa Mzeituni huku akiendelea kumhubiri Yesu. Jamaa linaning'inizwa huku linamhubiri Yesu ili wanadamu waokolewe. Ndio maana hatujali mazingira gani, ndio maana hatuogopi korona, bado tunahubiri injili ya Yesu. Tumesafiri kwa ajili yako ili uone upendo, ili ujue Mwokozi aliyapoteza maisha yake pale Kalvari ili uokolewe. Haleluya! Tikisa mkono, sema fire. Hatuwezi kuacha kuhubiri Yesu, hata ingekuwaje, atahubiriwa tu. Haleluya! Nisikilize, wakati huo ameuawa Yakobo, Akakamatwa Petro, wanamwambia Petro, ni zamu yako. Anasema hapana, msinisulubishe kama Bwana wangu alivyosulubishwa, nigeuzeni kichwa chini halafu miguu ikae juu. Mwanaume anaendelea bado kumnena Yesu, hakukubali kumkana Yesu. Leo wewe ukitishwa kidogo tu unasema oh, amenizuia, nimwache Yesu. Wako tayari wengine kufa kwa ajili ya Bwana Yesu, na miongoni mwao ni mimi Kamanda Manyota, niko tayari kupoteza uhai, lakini sio kumwacha Bwana Yesu. Nisikilize, ilifika zamu ya Yohana. Sema zamu ya Yohana. Yohana chini ya utawala wa Kirumi enzi hizo walimkamata. Kulikuwa na eneo hapo Efeso limetengwa kwa ajili ya mateso ya wale wanaomkubali Yesu, akaingizwa kwenye mateso. Nisikilize jioni leo, inawezekana umefika mahali umekata tamaa, ukaona kama unateseka. Nataka nikuonyeshe wenzio walivyoteseka na bado wakumwacha Yesu. Usimwache Yesu mpendwa, kwa ajili ya mazingira na mapito unayopitia, kwa ajili ya kubezwa na kutengwa, kwa ajili ya vifungo na maneno. Natangaza uweza wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga kelele, sema Yesu. Haleluya. Wana wakamchukua wakamtisha tisha. Kamanda Manyota akasema, mtu mzima tishiwi nyao, endeleeni, onyesheni mateso yote. Sema neema ya Mungu. Jamaa lilikuwa na neema ya Mungu juu yake. Usishindane na mtu mwenye neema, utakufa kabla wakati wako. Shindana na kila mtu, lakini sio mtu anayetembea na Jehova. Utaumia, utapoteza uhai. Yohana wakashindana naye, wakalichukua jamaa. Baada ya kulipiga jamaa lipigiki. Mimi sipigiki, hatupigiki kuliona Yesu. Haya ya, huwezi kumkomoa aliye na Yesu, utawakomoa wengine. Baada ya hapo, wale askari katili wa Kirumi wakachukua mafuta ya rami yaliyochemka, wakalichukua Yohana, wanamwambia umeliona hilo pipa? Lami ni mafuta ambayo huwa yakichemka yanashika moto mkali. Wanamwambia bado unatusumbua, unajifanya unampenda Yesu, umeyaona haya mafuta? Linasema ndiyo, nimeyaona. Wanamuuliza, je, bado nampenda huyo Yesu? Nikasema nampenda leo kuliko jana. Hiyo adhabu mliyoiandaa kwa ajili yangu, fanyeni mlichokusudia. Historia inasema wakamchukua Yohana wakamtumbukiza kwenye pipa. Lilipotumbukia namna hii, jamaa linasema yandaraba shakata, ninashukuru maana sijaoga siku nyingi, mumeamua kuniogesha. Likawa linanena kwa lugha, repapashakata riakoteria mashata rebo moshandaramaka, liko kwenye mafuta yanachemka. Jamaa wanashangaa adui zake, hili jamaa tumelituma kwenye mafuta, halafu linanena kwa lugha, linazunguka, mafuta yanachemka, linazunguka. Baadaye wakasema hii noma, mlokole sio mtu wa kushindana naye. Hebu nipe tano za hewani katika jina la Yesu. Shindana na wengine, lakini sio mtu anayetembea na Jehova. Unashindana na watu wenye Mungu, lakini anayetembea na Mungu huwezi kushindana naye. Yohana akatolewa hapo, mwili haujachubuka, jamaa linanena kwa lugha, limejaa roho. Nasema asanteni sana, sijaoga siku nyingi mafuta. Haleluya! Wakamtoa hapo, wakaona haya mafuta labda ikuwa adhabu ya kutosha, nikupe nyingine kubwa. Wakalichukua wakasema, panga hautalikwepa. Mungu akaruhusu Yohana akakatwa mikono yake viganja vyote viwili. Baada ya kumkata viganja, wakamchukua wakasema akafie mbali, ametutesa vya kutosha. Wakampeleka kwenye kisiwa kinaitwa Patmo. Nisaidie kuongea, sema Patmo. Sijasikia.
Sema Patmo. Hapo ndipo ngoma ilipozaliwa. Haleluya! Ndipo kitabu hiki kilipozaliwa. Nisikilize, alipoenda kwenye kisiwa ambacho kilijaa mamba, wanyama wakali, wakamtelekeza hapo ili afe, maana wanajua akigusa maji ameumia, lazima atafia hapo. Wale askari katili chini ya utawala wakaondoka, wakarudi, wanasema tumemwacha huko, tunasubiri habari zake afe. Damu zinavuja. Haleluya! Unapenda nikwambie jioni leo, ninahubiri habari za Mungu anayefanya mambo yaliyoshindikana kwa wanadamu. Hata kama leo Watanzania wanaona korona ni tishio kwao, kwangu sio tishio na kwetu sio tishio. Ndio maana Zaburi 27 anasema wao wanataja magari, wao wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Wao wanataja korona, sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Wao wanaanguka hawainuki, sisi tunasonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Waache wataje korona, waache wataje matumburi, waache wataje hirizi, wataje waganga wa kienyeji. Tunalitaja jina la Yesu aliye hai. Ukiona jirani yako ndiye mwanga huyo. Haleluya! Jina lipitalo majina yote, likitajwa jina hilo, herufi tatu nne, kila kitu kinadondoka chini. Haleluya! HIV inapotea. Ninahubiri habari za Yesu ninayemfahamu, amenitoa mbali mwanaume. Nisikilize. Baada ya mambo hayo, sauti inapungua. Baada ya mambo hayo wakamwacha Yohana hapo. Nikupe taratibu. Wametulia huko, wanasema tumemaliza. Wanagonga tano, tumemkomoa. Huwezi kumkomoa mtu mwenye Mungu wewe. Hatutegemei msaada wa mwanadamu, tunategemea Jehova. Hatutegemei wajomba, hatutegemei binamu, tunamtegemea aliyezifanya mbingu na nchi. Wacha kujidanganya wewe, aliyemwamini Yesu huwezi kumkomoa, huwezi kushindana naye, huwezi kumfungia milango. Milango yetu iko mbinguni, anayefungua ni Jehova. Akifungua, hata kama upendi, baraka itashuka. Nisaidie kutikisa mkono, sema fire, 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 fire. Wapigwe wasipigwe? Haleluya. Baadaye mfalme Demetrio akawatuma wale maskari wake, nendeni mkamwangalia yule jamaa, mniletee mifupa. Wanaenda maskari na vitu vya kubebea mifupa, wanalikuta jamaa limevimba hapo, limekaa namna hii, alafu vidole viganja vimeota, vimeandika kitabu. Karatasi ametoa wapi? Ukifika mbinguni kamuulize, ameandika kitabu cha Ufunuo. Bwana anamuonyesha mambo yanayotokea baada ya hapo. Maandiko yanazungumza, anasema kisha nikakiona kile kiti kikubwa cha Mungu cheupe, na yeye aliyeketi juu yake, ambaye uso na dunia inakimbia. Yohana anasema nikakiona kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kwa maneno ya Kiebrania, mwanadamu kufa na afe. Yohana alipokitazama akaona hakuna msaada, akaona mbingu zimenyamaza, dunia imenyamaza, mitume wanaopiga kelele walinyamaza. Haya ya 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 ya. Yohana akalia, ni nani atakayemwokoa mwanadamu? Hicho kitabu kimeandikwa ndani na nje na kimegongwa mihuri saba. Nisikilize, hati ya mashitaka, Kolosai 2:14, maandiko yanasema yeye ambaye aliondoa ile hati ambayo shetani alikuwa anatembea nayo, ilikuwa kigezo cha shetani kutesa maisha yangu. Baada ya mwanaume kuangikwa Kalvari, akaifuta. Leo Hakuna hati ya magonjwa, hati ya umasikini, hati ya laana imefutwa. Haleluya. Yohana akiwa analia, anapiga kelele baada ya kuona hatima ya kilingo ni mbaya, hatima ya mwanadamu ni mbaya, hatima ya wanawake wa Tanzania ni mbaya. Ninaongea na Watanzania jioni leo, elekezeni imani yenu kwa Yesu. Yesu ana uwezo wa kuiondoa korona, na sio uwezo wenu wala akili yenu. Ninamjua Jehova ninayehubiri habari zake, sina mashaka naye, nina uhakika naye.
Niletee mgonjwa wa korona hapa niombe naye. Wewe tafuta tu. Niko hapa kamanda, kabla siondoka. Niletee wale korona imeshika wale. Walaze hapa. Na wagusa na mikono yangu na korona sipati.
Ninasikia uwepo wa nguvu ya Mungu juu yangu. Ninaiona mamlaka ya kiungu juu yangu. Nisikilize, Yohana akiwa analia, malaika miongoni mwa wale wazee wenye uhai wanne anamwambia Yohana, unalilia nini? Anasema na ninaliangalia pale, inua macho, kiangalia kile kitabu kimeandikwa mwanadamu kufa na afe na hakuna awezaye kumwokoa. Ndipo anamwambia Yohana, tazama mwana kondoo yule aliyechinjwa kwa ajili ya binti yule, kwa ajili ya baba yule, yeye yupo, anaweza kuifungua hiyo mihuri. Haijalishi daktari ameshindwa, haijalishi umepata shida gani, tunaye Yesu anayefanya mambo yasiyowezekana duniani, mbinguni yanawezekana. Haijalishi umeombewa na watu wangapi, haijalishi umeenda mahali gani, ninamnena Yesu ninayemtumikia jioni ya leo. Sema ndiyo mwisho, mihuri zote zinaenda kuvunjwa, mihuri za magonjwa, mihuri za umasikini, hati zote ambazo Ibilisi amefunga. Kuna watu wanatembea na hati za mashtaka, akiangalia ukoo wake anajiona yeye ndio mwenye nafuu. Shetani amewekea mipaka. Aliyesoma akamaliza form 4, yaani huyo ndio msomi. Hiyo ni hati ya mashtaka. Ibilisi anatembea nayo, wataishi lakini form 4 hakuna wa kuvuka. Niko hapa jioni leo kutangaza ukombozi wa mwanadamu na muujiza wa maisha yako, ya kwamba Yesu anaenda kuvunja hiyo mipaka ambayo Ibilisi ameweka. Hakuna hata mmoja kwenye ukoo wenu amewahi kushika hata milioni 10 au milioni 1. Kuanzia jioni ya leo, ukimwamini Yesu anaenda kuvunja ile mihuri, anaenda kuondoa zile hati, anakuvusha viwango. Hakuna hata mmoja amewahi kwenda Dubai. Naongea na mtu jioni leo, wewe utakuwa wa kwanza kufanya biashara mpaka kuvuka mipaka. Piga kelele, sema fire, fire, fire. Yohana alipona, anaambia kamanda manyota yule pale ambaye ametolewa sadaka akamnunulia Bwana wacho wa kila kabila na kila lugha, yeye amechinjwa kwa ajili ya maisha yako. Aliacha utukufu, aliacha mbingu, aliacha heshima, akashuka ili wewe uokolewe. Shetani hana chake tena. Jioni ya leo, mwamini Yesu, maisha yako yatakuwa salama. Mwamini Yesu mwanamke, mwamini Yesu mwanaume, vilio vitakoma, oh, maombolezo yatakoma, laana zitakoma. Alifuta hati ya mashtaka, akaigongomelezea, akaondoa ule uadui usiwepo kati ya wewe na Ibilisi, alafu akafanya kuwa mkogo. Mwanaume akatembea kwa maringo, kamanda top manyota. Haleluya, haleluya. Tuliye na Yesu ni jasiri kama simba.
Sijui Yesu uliye naye wewe. Korona tu yenyewe inakubabaisha.
Haleluya. Mke wangu mke wa mzee wa kanisa pale Mwanza juzi hapa amekumbwa na korona. Akamwambia korona. Nikamwambia nini? Korona.
Nikamwambia ndio mdudu gani?
Ugonjwa.
Huyu anaumwa sana. Akamwambia hakuna kitu hapa.
Inua simu yako, nataka nipige pawa huku. Haleluya.
Ukitaka namba yake nakupa hapa.
Kamwambia naifukuza korona katika jina la Yesu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo. Achilia huo mwili na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tukiamuru lazima itii, lazima ikimbie. Tunaifukuza korona ndani ya Tanzania, ivuke itoke ndani ya Tanzania. Tunaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, lazima ihame. Hii ni sauti ya Mungu na hiki ni kinywa cha Bwana, lazima korona iondoke. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema wenye haki ni majasiri kama simba, na waoga waovu ni waoga, hukimbia hata wasipoiona korona. Kuna mtu anaongea naye. Haleluya, haleluya. Baada ya mambo hayo wakamchukua Yohana wakamwambia, ugomvi na wewe tumejua Mungu uliye naye sio wa kawaida. Natamani Jehova jioni ya leo akajitwalia utukufu kwenye maisha yako, kinyume cha adui zako, wakamwone Mungu uliye naye kwamba amekuokoa kwenye vifungo, kwenye laana, kwenye mateso. Wamuone Yesu atukuzwe, waseme wewe na sisi tumemuona Mungu wako. Wakamchukua Yohana. Mfalme Demetrio akamwambia Yohana, kaa hapa Efeso, hakuna atakayekugusa. Mungu uliye naye sio Mungu wa kawaida. Na ijulikane jioni ya leo, Mungu uliye naye sio wa kawaida. Akakuponya na korona, akakulinda na mabaya, akaliponya taifa letu, akaponya viongozi wetu. Na ijulikane Tanzania yuko Mungu wa kweli, katika jina la Yesu aliye hai. Nataka kuomba na watu, na tutaliombea taifa la Tanzania ili korona ipotelee mbali, maana korona ni roho. Tukiambia ondoka, inaondoka. Tukiikemea inasikia, katika jina lile lipitalo majina yote. Haleluya. Ninasikia nguvu ya Mungu iko hapa. Nataka niombe na wewe. Shetani anapata shida kule aliko. Anapata shida. AK-47. Haleluya. Hata mafua sina. Ndio niko vizuri, mtoto wa watu, kwa raha zangu kama unavyoniona. Haleluya. Vibwengo na vinyamkera na tuganga twa kienyeji tunapita mbali kwa raha zangu. Ukiwa na Yesu ni raha. Haleluya. Ukiwa na Yesu ni raha. Yuko ndani yangu nami niko ndani yangu, niko ndani yake, yuko ndani yangu. Haleluya, haleluya. Nataka nikuombee jioni leo. Natamani kuomba na watu ili wakapokea kubadilishwa na kuvishwa nguvu mpya na kuvishwa uweza kama aliyokuwa nao Yohana. Vifungo vikiingia, Bwana atavikata. Kila ubaya ukiingia kinyume chako, Jehova atakutetea. Ninataka nizungumze yeye aliyemwokoa Yohana kwenye mateso ya aina mbalimbali, yeye aliyekuza vidole aliyotesha, vidole ambavyo vilikatwa, anaweza kubadilisha maisha yako pia. Anaweza kuponya HIV, anaweza kuponya kansa, anaweza kuinua Simoni. Ninamfahamu Yesu, ninayeongea habari zake. Ninamjua Yesu, ninamwelewa Yesu, ninamfahamu Yesu. Yuko hapa jioni ya leo. Nimeuona uwepo wake, nimeziona nguvu zake, nimeiona mamlaka yake. Mwanaume aliyeshinda kifo na mauti, akaliambia kaburi niachie, kaburi likamwachia. Akaiambia mauti ondoka, mauti ikakimbia. Ninatangaza uwezo wake. Yuko kwenye viwanja vya Shekinah ili akufungue mbali na mateso, ili akuweke mbali na laana, akuweke mbali na hofu ya korona, katika jina la Yesu aliye hai. Simama pale ulipo niombe wewe. Chini.
Sana mpaka lini? Yuko aliyesema imekwisha, ambaye ni niko, ambaye niko, Bwana wa nyakati zote na majira yote. Yeye Baba Sakata alimwambia Musa, nenda kwa Farao, nimeona mateso ya watu wangu, nimeona vilio vyao, nimeona maumivu yao. My God, ameona mateso yako, ameona, ameshuka kuokoa jioni leo, ameshuka kuguse. Ninaliona wingu, naliona wingu. Come on, acha kuzungumza. Jesus mighty name. Jiachilie, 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 jiachilie. Rapa seketaria. Ninaiona nguvu ya Mungu. Ninaiona nguvu ya Mungu. Fungua moyo wako. Ninaiona nguvu ya Mungu. Jiachilie, usiogope. Ninaiona nguvu ya Mungu. Ripo sakataya. Kabla sijaomba na wewe, wingu liko zito hapa. Nataka nikuunganishe na madhabahu ya mbinguni. Wewe unayesema ninataka Yesu aniokoe kwa kazi aliyoifanya msalabani, awe Bwana wangu na Mwokozi wangu. Inua mkono wako pale ulipo, nikuombee maombi maalumu, nikuombee maombi ya upendeleo, nikuombee maombi ya upendeleo. Inua mkono wako pale ulipo, alafu sogea hapa mbele, alafu sogea hapa mbele. Inua mkono wako, sogea niombe na wewe. Hautakuwa kama ulivyokuwa jana. Sogea mbele kidogo hapa. Hautakuwa kama ulivyokuwa jana. Historia yako itabadilika. Sogea dada, sogea, usiogope mtu. Maandiko yanasema atakaye nikiri mbele za watu nitamkiri mbele za Baba, atakaye nionea haya mbele za wanadamu nami nitamwonea haya siku ya hukumu. My God, my God, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Rikataya makedesa, sogeza wewe. Bonga mstari mmoja. Ribo sakata, kambele, kambele. Historia yako inaenda kubadilika. Anaenda kufuta machozi yako. Mpokee mtoto kama anaenda kufuta machozi. Wapokeeni watoto, tulia, usiogope. Funika macho yako. Yuko Mungu hapa. Hata kama wengine hawakuoni, yeye anakuona. Hata kama huna thamani kwa watu, anajua thamani yako. Hata kama wanakudharau, yeye alikufa kwa ajili yako. Nataka niombe na watu. Hautalia tena, hautalia tena.
Wapange vizuri watu.
Omba, naiona nguvu ya Mungu hapa. Usiwe mwanga wewe kwenye mkutano huu. Leta soketeria kadi ribo shakata. Liko wingu la Mungu hapa. Uko uwezo wa Mungu hapa. Come on. Kana watu wako. My God, my Lord. Jesus. Kila mtu awe na mtu wake.
Kana mtu wako.
Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Usishike mtu. Tulia. Omba, omba, jaa roho. Jaa roho. Nataka nitangaze kila madhabahu ya shetani iliyojengwa ndani yako inaenda kuvunjika jioni leo. By power, by force. Hii ni vita ya ana kwa ana na ibilisi. Lazima uachiliwe. Nasema na sino haya kwa sauti. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia maneno yako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosea Yesu. Ndio maana ibilisi amepata uhalali wa kuyatesa maisha yangu. Ninaomba leo nirehemu dhambi zangu zote ninazokumbuka na nisizokumbuka. Jina langu naomba ulifute kwenye kitabu cha hukumu na kitabu cha mauti. Yesu, niokoe. Tangu leo nimeokoka na mateso na laana na vifungo. Nataka niombe nguvu ya Mungu sasa. Funika macho. My God, my God, my God, my God. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila mamlaka na kila madhabahu ya giza katika maisha ya watu hawa ninawatenganisha nazo. My God, my God, my God, my God. Reka shakataya.
Jesus mighty name. Kila mamlaka iliyotumwa, kila kifungo ndani ya maisha yako, ninaachilia moto wa damu ya Yesu. Ninaachilia moto wa damu ya Yesu. Ninaachilia.
Shika nilivyokufundisha.
Jesus mighty name. Power. Jesus mighty name.
Come on. Angalia. Endelea kuomba naye. Mwangalie mtu unayemhurumia, acha kushangaa watu. Nataka uombe.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Power. Holy Ghost.
Sijakwambia ushike mgongoni. Omba.
Fire. Come out.
Unafunua nguo kisha. Shika kiuno na tumbo. Omba na mtu wako hapa. Omba hapa.
Come out. Fire. Fire. Fire.
Yes. Angalia chini, kaa pembeni.
Fire. Holy Ghost. Come out.
Eish.
Jesus. Power.
Mama unamuumiza mtu. Changamka.
Fire. Fire. Ombea hapa mtu, shika shika. Kemea, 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 kemea. Kemea, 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 kemea. Kemea kwa jina la Yesu. Jesus. Power. Power. Ninaachilia moto, naachilia moto. Naachilia moto, naachilia. Power. Come out. Jesus, Jesus. Yes. Jesus, Jesus, Jesus. Yes. Fire.
Changamka. Ya roho.
Fire. Come out. Jesus, mighty name. Touch. Leteni wagonjwa na wenye shida. Sogea hapa mbele.
Kaa pembeni, ubavuni, ubavuni, ubavuni.
Jesus mighty name. Touch. Come out. Jesus mighty name. Jesus, Jesus mighty name. Jesus mighty name. Out. Out.
Kaa ubavuni.
Moto umeshuka. Litia jina la Bwana.
Baki hapo. Eish, brother. Wewe. Wewe, hiyo sio kazi yako. Njoo.
Set you free now. Kuanzia leo sio tena ndani yake. Jesus. Come out. I set you free now. Ripoposhakata. Rekotoria kata. Keteria mokoshika. Yenderebe seketeria. Come on.
Amka wewe.
Rimo shandarakata. Reposoketaya.
Acha kushangaa, niangalie mimi. Vipi? Unapenda sana kuongea. Niangalie. Nataka uombe. Ndio wote.
Fire! Close! Close! Jesus msema. Jesus msema. Ninakutenganisha na madhabahu ya kwenu. Yes. Madhabahu ya kwenu hiyo inadondoka. Shika tumbo. Madhabahu inaondoka, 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 inaondoka. Madhabahu iliyoshika macho. Moto umeshuka, moto umeshuka. Moto umeshuka, moto umeshuka. Moto umeshuka, moto umeshuka. Tunateketeza majini yote, achia macho. Ulichomwekea, come on. Ulichomwekea, come on. Esha kaka. Rapa shaka. Yakata. Repe soka. Kadarama shaka. Yandaraba shaka. Come on, come on, come on. Moto umeshuka kwenye macho. Haya, achia macho, achia macho. Achia macho. Achia macho, achia macho. Rekataya mande reka. Repe sokata. Rababashaka. Yakataya.
Sogea. Sogea. Usikae mbali, sogea. Sogea hapo nimesema. Simama hapo hapo, usirudi nyuma. Simama, usirudi nyuma. Simama hapo.
Jesus mighty name. Moto kwenye macho. Nimeachilia moto kwenye macho. Hayo macho lazima yafunguke. Touch. Rapashekete. Rekakaya mandosa. Rebreso keke. Ripa yako. Out kuanzia leo. Funguka. In the mighty name of Jesus. She is free now. Glory, glory, glory. Jehova mtenda miujiza. Rikata ya mandoseki. Riaporeka sakata. Rapapa seketeria.
Mume wako atakuwa mchungaji na kuja kulia. Usisimame kwa nyuma, simama nyosha. Sogea. Mwachie mwenzio kaambaye mzima. Omba. Nataka afunguliwe huyu. Kushangaa shangaa mnafanya sifunguliwe. Ndio wazee. Nataka muombe. Nataka binti aone. Haya, shika hilo tumbo vizuri.
Piga. Unapigwa leo, unapigwa. Madhabahu zote zinaanguka. Madhabahu za kwenu zinaanguka.